عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu alipotwambia, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Na kabla hatujazungumza chochote, kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walio kitandani awatolee dawa wasimame salama salmini, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hakumuumba Muislamu au hakumuumba mwanadamu ili awe mnyonge. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ili awe aziz, awe mtukufu. Na haswa mwanadamu huyu anapokuwa yeye ni Muislamu, basi ajue atakikaniwa awe ni aziz, awe ni mtukufu kuliko yule ambaye si Muislamu. Kwa ufupi ndugu zangu, Muislamu mu'min atakikaniwa awe ni aziz, awe ni mtukufu kwa dini yake, kwa Qur'ani yake, na kwa kile kiasi alichoshikamana na dini yake. Na Muislamu kila yakipungua haya mambo, kwa mfano Muislamu ikiwa Uislamu wake una walakin, Muislamu ikiwa Qur'ani yake ina walakin, Muislamu ikiwa kufuata kwake mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume ndani yake kuna walakin, Muislamu kama yule angajiona yeye ni aziz, lakini huwa ni dhalil, huwa ni mnyonge.
Nafsi ya wewe kuwa ni Muislamu, tayari wewe watafautiana na yule ambaye si Muislamu. Nafsi ya kuwa wewe umepiga shahada kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtukufu tukikulinganisha na yule ambaye bado hajapiga shahada. Wala hatuangalii maisha ya duniani, hatuangalii kazi za duniani, tuangalia vipimo vilivyowekwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, utukufu ni wa mtumi, utukufu ni wa waumini. Zamani masahaba walikuwa wakijitukuza kwa sababu wao ni Waislamu. Tumepiga mifano mingi katika mahali hapa, na miongoni mwa mifano ambayo tuikariri mara kwa mara ni mfano wa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid, Hakim ibn Hizam aliingia sokoni akaona joho lauzwa, joho zuri, akalinunua. Na wakati huu Hakim ibn Hizam hajasilimu kipindi hicho, lakini Hakim ibn Hizam alipolinunua lile joho na alipofika sokoni, alipoliona joho ni zuri, aliuliza joho ni la nani? Akaambiwa hili joho lilikuwa likivaliwa na mfalme wa Yemen aitwa Dhiyazan, alikuwa akilivaa yeye. Akalinunua lile joho, akaona joho hili nimpelekee zawadi mtume. Kwa nini ampelekee zawadi mtume? Kwa sababu mtume alioa khalati yake, yani ingawaje hajasilimu, lakini mama Khadija alikuwa ni khalati ya Hakim ibn Hizam. Mamake Hakim ibn Hizam na mama Khadija mke wa mtume ni ndugu. Kwa hivyo yuwampelekea mtume si kwa sababu ni mtume, yuwampelekea mtume kwa sababu alioa khalati yake. Akalichukua joho akampelekea mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalivaa lile joho, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akapanda nalo mimbar, akalitolea khutba. Masahaba wasema hatujamuona mtume amevaa nguo amependeza kama siku alivyovaa hili joho, lilimkaa vizuri mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipomaliza tu khutba kushuka, akamwambia Usama, nipitie nyumbani. Usama ni mtoto wakati huo, ni kijana mdogo kibarobaro, ni mtoto aliyezaliwa na Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa, na Usama ukisoma tarikhi yake hakuwa kijana mweupe, alikuwa ni maji ya kunde, hakuwa na sura ya kuvutia, sura yake ni ya kawaida. Mtume akamwambia Usama, unipitie nyumbani. Usama akaenda nyumbani, Mtume akalichukua lile joho ambalo amelitolea khutba, lililokuwa likivaliwa na mfalme wa Yemen Dhiyazan, ambalo maswahaba wasema hatujamuona mtume kuvaa joho kupendeza kama alivyovaa hile joho. Mtume akalichukua hili joho akampa Usama, akamwambia ni zawadi yako. Usama akalivaa lile joho, katika pita pita zake akapita sokoni. Akiingia sokoni tu akapambana na yule yule Hakim ibn Hizam, yule Hakim ambaye amelinunua akampelekea mtume, akapambana na yeye sokoni. Hakim akiliangalia lile joho na akimwangalia aliyelivaa mbingu na ardhi, na akamwangalia vile anavyotembea, Hakimu akawa yajiuliza moyoni, huyu wajua mvaa nguo ya nani? Ajua hii nguo ilikuwa ikivaliwa na nani? Huyu atembea na kujifakhiri, atembea na kudunda, yajua hii nguo ilikuwa ikivaliwa na nani? Ni kama hakimu yajiambia hii nguo si laik, si level ya kuvaliwa na mtu kama huyu.
Hakimu akamfuata akamwambia Usama, atadri hullata man hadhihi, hii nguo uliyovaa wajua ni ya nani? Usama akamwambia naam, najua. Innaha hullatu maliki al-Yaman Dhi Yazan, hii nguo ni ya mfalme wa Yemen akiitwa Dhi Yazan, na mimi nimepewa na Mtume. Hakimu ibn Hizam akamuuliza Usama, wewe hivi ulivyo, wewe hivi sura yako, rangi yako, na babako alikuwa ni mtumwa, hivi ulivyo wewe stahiki kuvaa nguo iliyovaliwa na mfalme wa Yemen? Sikiza jawabu la Usama. Usama akamwambia naam, ana khairun min maliki al-Yaman Dhi Yazan, mimi ni mbora kuliko huyo mfalme wa Yemen Dhi Yazan, mimi ni mbora. Yani kama kuna nguo nzuri nzuri na kama kuna watu ambao wafaa kuzivaa, mmoja wapo mimi hapa, si huyo. Akamwambia ana khairun minhu wa ummi khairun min ummihi, mamangu ni bora kumliko mama aliyemzaa huyo mfalme wa Yemen. Wa abi khairun min abihi, na babangu Zaid ibn Haritha ni mbora kuliko baba aliyemzaa huyo mfalme wa Yemen. Sasa angalia masahaba namna walivyokuwa wakijitukuza wao kwa wao wenyewe, kwa sababu ya ule Uislamu. Mtu ajua mimi ni nani, cheo changu mimi ni nani. Na leo ndugu zangu, tutaka tupige mifano ya Waislamu walivyokuwa wakijitukuza wanapoingia katika miji ya makafiri, utaona ni mifano ya ajabu. Kwa hivyo Muislamu ile kwamba yeye ni Muislamu tayari grade yake imepanda mbele ya Mwenyezi Mungu, na hafai Muislamu huyu kujihisi kuwa yeye ni mnyonge. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, musijidharau wala musihuzunike, nyinyi ndiyo mulioko juu. Ingawa leo mtu atakuona wewe ni dhaifu, lakini kwa Mwenyezi Mungu wa antumul a'laun. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, Muislamu tumesema ni mtukufu, Muislamu tumesema ni aziz, tumesema nafsi ya wewe kuwa Muislamu ushampita yule ambaye si Muislamu. Na tumetoa aya Mwenyezi Mungu asema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, waumini wana izza, walakinna almunafiqina la ya'lamun. Wanafiki hilo hawalijui. Lakini ndugu zangu, Muislamu huyu huyu pamoja na izza aliyopewa na Uislamu, pamoja na izza aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kuna mambo Muislamu akiyafanya, Muislamu kama yule huwa yuwajidhalilisha yeye mwenyewe. Ajabu ndugu zangu, sikumuona mtu mwingine akimdhalilisha mtu. Ajabu si wewe kudhalilishwa na mtu, ajabu ni wewe kujidhalilisha mwenyewe na huku waitakidi kwamba hujidhalilishi. Hii ndio ajabu. Mwanadamu hakuna mwanadamu anayekubali kudhalilishwa, hakuna mwanadamu anayekubali kuonyeshwa unyonge. Tuzungumze kwa lugha nyingine, kila mwanadamu awe dhaifu atakavyokuwa dhaifu, awe mnyonge atakavyokuwa mnyonge, awe maskini atakavyokuwa maskini, lakini mwanadamu kuna mahali pakifika huwa hayuko tayari kuonyeshwa unyonge. Basi ndugu zangu, ajabu si mwanadamu kukataa kuonyeshwa unyonge na mwanadamu mwingine, ni mwanadamu kuwasaidia watu kumuona yeye kuwa ni mnyonge. Hii ndio maajabu. Maajabu ni mwanadamu yeye mwenyewe ajidhalilisha, afanyika mambo ya kuwafanya watu wamdharau, afanya mambo ya watu wamuone hana maana. Hii ndio ajabu ndugu zangu. Alimamu Tabarani amepokea hadithi katika kitabu chake Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yanbaghi lilmu'mini an yudhilla nafsa, haifai kwa mu'min kujidhalilisha, haifai kwa mu'min kujidhalilisha. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, huyu mwanadamu au Muislamu hujidhalilisha vipi? Ni mambo gani ambayo mwanadamu akiyafanya hivi sasa, Muislamu akiyafanya yuwajidhalilisha, pamoja na kwamba yeye kimtizamo wake ona mimi niko sawa, mimi hivi sina shida, kumbe kwenye macho ya watu na kulingana na hadithi za Mtume huyo mtu maskini yuwajidhalilisha. Ndugu zangu, tutapiga mifano ya wazi wazi, lakini mfano wa kwanza katika hii hadithi aliyopokea Imamu Tabarani, Mtume alipowaambia maswahaba, laisa lilmu'mini an yudhilla nafsahu, mu'min hafai kujidhalilisha mwenyewe. Maswahaba walimuuliza Mtume, wa kaifa yudhillu lmu'minu nafsahu, mu'min hujidhalilisha vipi? Jambo gani ambalo mu'min akilifanya hujidhalilisha? Mtume akasema, jambo la kwanza ambalo mtu akilifanya hujidhalilisha, Mtume akasema yata'arradhu lilbalaya lima la yutiqu, mwanadamu kukingamia matatizo asiyoyaweza. Yani mwanadamu yeye mwenyewe yuwajiombea apatwe na matatizo ambayo hayawezi. Ni katika mambo ya kujidhalilisha. Kila mmoja katika sisi, tuzungumze sherehe ya ulamai katika hadithi hii, kila mmoja katika sisi ndugu zangu ana uwezo maalumu katika kukabiliana na matatizo. Usende ukasema mbona fulani amepata matatizo kama hayo akavumilia, wewe washindwa. Kila mmoja ana uwezo wake kuvumilia matatizo. Aweza yule amevumilia yale, lakini mimi siwezi kuvumilia kiasi kile. Yawezekana yule amevumilia hivi, yule mwingine akashindwa. Ndicho kipimo cha binadamu. Na mifano hii ndugu zangu hatuanzi sisi, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twasoma katika sira, Sayyiduna Bilal aliadhibiwa, alikuwa akitolewa katika jua akiwekewa jiwe la kifuani, na jua la Maka twalijua, akiambiwa amkufuru Mwenyezi Mungu, yasema ahadun ahad, alikataa kabisa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Khabbab ibn al-Arat, huyu, hii nyama ya mgongoni hii kulikuwa kukichukuliwa moto kama ni kiginga cha moto, kama kile kitu kikiwekwa mgongoni, chawekwa mgongoni mpaka kizimike kwenye mgongo wake, amkufuru Mwenyezi Mungu. Khabbab ibn al-Arat alikataa pamoja na adhabu hiyo. Na haya ninayozungumza ni makovu mpaka walikufa nayo. Khabbab ibn al-Arat kule Madina, wakati akizungumza na Sayyidina Umar kuhusu adhabu alizoadhibiwa, akamvulia nguo akamwambia, angalia mgongo wangu. Sayyidina Umar yasema, sijauona mgongo wa mtu ulivyoharibika kama ulivyouona mgongo wa Khabbab ibn al-Arat. Amepoa, lakini mgongo huo makovu hayangaliliki ile adhabu. Lakini katika tarikhi ukisoma, hakuna siku Khabbab ibn al-Arat alikubali kukataa, alikubali kumkufuru Mwenyezi Mungu, alibakia katika msimamo wake. Lakini kwa upande huo huo, Sumayya ni mwanamke aliadhibiwa na Abu Jahli mpaka mwisho Abu Jahli akachukua mkuki akamdunga nao sehemu za mbele, yule mwanamke akakata roho, lakini hakumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa pili, kuna maswahaba waliadhibiwa zile adhabu wakashindwa kuvumilia, kama Ammar ibn Yasir, adhabu zilipomchachia alimkufuru Mwenyezi Mungu, lakini bado Uislamu uko ndani ya moyo wake. Mtume akamwambia, wakikuadhibu tena mwambie tena hayo maneno ili wakuachilie wasikuadhibu. Sasa utajiuliza swali, mbona Bilali alivumilia, Ammar hakuvumilia? Kila mmoja ana nguvu yake.
Na kuna wengine waliadhibiwa wakauacha kabisa Uislamu. Ali ibn Umayya ibn Khalaf, huyu ni kijana alisilimu, lakini babake alimuadhibu mpaka yule kijana akaona sitaki tena Uislamu. Al-Harith ibn Rabi'a ibn al-Aswad alisilimu, akaadhibiwa, wamekufa ni makafiri, akaona Uislamu siutaki tena. Na wengineo wengi tu ambao ukiwasoma katika tarikhi utawaona mtoto wa katika makafiri wakubwa kadhaa wa kadhaa ambao walishindwa na zile adhabu. Si walishindwa wakabakia kwenye Uislamu, walishindwa Uislamu wakautoka kabisa. Sasa haya ni makundi matatu. Kina Bilali waliadhibiwa, hawakukubali kuacha kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kina Ammari waliadhibiwa wakakubali kusema yale maneno, lakini wakabakia katika Uislamu. Hawa wengine waliadhibiwa wakaona Uislamu wauache kabisa. Sasa Mtumi anaposema yata'arradhu lilbalaya lima la yutiqu, wanazuoni wasema mafuhumi yake, usimuombe Mwenyezi Mungu akupe matatizo ambayo hutoyaweza, kwa sababu ukipata matatizo usiyoyaweza na ukashindwa kuvumilia katika matatizo yale, itakuwa ni wewe mwenyewe wajidhalilisha. Na mifano iko ya watu walioadhibiwa wakaweza kuvumilia, na mifano ya watu ambao wameadhibiwa na hawakuweza kuvumilia. Na ndiyo ukisoma katika Rijalun Haula Rasul, wakati akizungumza tarikhi ya Hudhaifa ibn al-Yamani, bwana mmoja amwambia Hudhaifa, nyinyi masahaba wa Mtume shukuruni, nyinyi ni watu wakubwa, nyinyi mlipigana jihadi na Mtume, natamani na mimi ningelikuwa kwa wakati wa Mtume nikapigana jihadi. Huyu bwana amwambia Hudhaifa, akamwambia huyu bwana, shukuruni, hamukuona nyinyi. Amwambia kwa nini? Amwambia si rahisi kule kushika upanga wapigana, wamuona mwenzako kichwa chaanguka chini, wamuona kafiri yule aliyemkata mwenzake upanga watirizika damu, yuwa kufuata wewe, si rahisi. Shukuruni kwamba mmempata Mtume ashaondoka duniani, hamkupata kuona yale yaliyopitika wakati wa Mtume Muhammad. Pengine leo mungeliyaona mungelishindwa mukaenda kule katika upande wa kina Abu Jahali. Yata'arradhu min albalaya lima la yutiq. Kwa ufupi ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo Muislamu akilifanya ni kujidhalilisha mwenyewe, ni kujiombea matatizo ambayo Mwenyezi Mungu akikupa yakakushinda matatizo yale. Mwanadamu huomba afya, mwanadamu haombi matatizo. Hili ni jambo la kwanza. Na jambo hili ndugu zangu nimelizungumza ingawaje haliko sana, lakini hili la pili katika mambo ya mtu kujidhalilisha ni kuomba. Hii tabia ya kuombaomba hii miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya yuwajidhalilisha ni kuzoeleka na tabia ya kuombaomba. Kuomba ndugu zangu, mwanadamu huja akasongeka akaomba, lakini inapofikia mahali ikawa kuomba ni ada, si haja, ikawa kuomba si dharura kwako, kuomba ni mazoea, hapo ndipo mahali ambapo mwanadamu hufikia akawa yuwajidhalilisha kwa itikadi ya kuwa yeye hajidhalilishi. Ndugu zangu, kuomba ni tabia mbaya katika ile suul khuluq ile, katika zile asifatul madhmuma, sifa zenye kutukanika. Mojawapo ya sifa za kutukanika ni mwanadamu kuombaomba.
Na kama kuombaomba ni sifa nzuri, Mtume angelisifu. Tutolee hadithi moja tu ya Mtume yuwasifu kuombaomba. Tukutolee hadithi 10 za Mtume iliyotokana kuombaomba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, miongoni mwa hadithi za kuombaomba ambazo Mtume ametukana kuombaomba, Mtume alisema almas'alatu kaddun yakuddu biha almar'u wajha. Huku kuombaomba ni kujikwaruza, mtu aukwaruza uso wake. Yani mara kwa mara yeye ombaomba ni kama mtu ambaye ana makucha, huu uso wake yaukwaruza yeye mwenyewe. Miongoni mwa hadithi za kuombaomba ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezizungumza akazikataza ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kumwambia sahaba mmoja akiitwa Kabiswa, Mtume akamwambia innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha, kuomba si halali illa kwa mmoja kati ya watu watatu. Mtume akisha kusema kuomba si halali, ina maana kuomba nini? Ni haramu. Mtume asema mmoja kati ya watu watatu tu ndio kuomba ni halali. Mtume akasema mtu wa kwanza ni rajulun tahammala hamalatan, mtu amebeba mizigo. Mtume asema huyu aweza akaomba mpaka apate cha kumsaidia ile mizigo. Mizigo kama nini? Ni kama mtu ambaye ana mayatima, si mayatima wa siku hizi ambao ni kitega uchumi, la, twazungumza mayatima, mtu amekufa ameacha watoto na watoto wale hakuna wa kuwalea ila ni ndugu yake. Mwenyezi Mungu amempa mmoja wetu kizazi, ana watoto mathalan 8, 10, kisha ghafla ameondoka duniani, hakuna wa kuwaangalia wale watoto ila ni ndugu yake, na huyo ndugu yake mwenye kuwaangalia hao watoto na yeye ana mzigo wake. Tahammala hamalatan, afa kuomba huyo. Mtu wa pili ambaye Mtume Muhammad yasema ni halali kuomba, Mtume asema ni yule ambaye aswabathu jaihatun, amepatwa na maafa. Mtu ana wholesale yake, ana duka lake, ana biashara yake, ghafla kulala kuamka kumeingia moto, wholesale yake yote imechomeka, hakukutoka hata ndururu. Mtume asema huyo afaa kuomba. Mtu wa tatu ambaye wafaa kuomba, Mtume asema ni mtu ambaye amepatwa na umaskini wa ghafla. Huyu aliyepatwa na umaskini wa ghafla hakuchomekewa wala hana mzigo aliyobeba. Huyu Mtume alimwekea sharti, akasema ni wasimame watu watatu katika jamaa zake wenye akili. Hao watu watatu waseme laqad asabat fulanan, huyu fulani, huyu mwenzetu huyu amepatwa na umaskini, na yeye ni halali aombe. Hao wote ni halali kuomba mpaka wapate, wakisha kupata basi haramu itarudi pale pale. Lakini ndugu zangu, kwenda kufanya kuomba ndiyo system yako ya maisha, mpaka ikawa mtu akikuona ajua jamaa yuweza kunipiga kolabu huyo. Umeomba mpaka mtu akikuona kama na uwezo wa kubadilisha njia, yobadilisha njia. Umeomba mpaka mtu ndani ya ofisi yake akiangalia CCTV akikuona ni wewe, yuwainua simu ampigie askari chini, amwambie huyo jamaa aliyevaa kikofia, aliyevaa huyo jamaa aliyevaa nguo sampuli fulani asiingie, mwambie siko. Ni maisha gani? Ikifika daraja mpaka watu waambiana asiingie ofisini, ikifika daraja mpaka mtu akikuona kwa mbali yuwageuza njia, ikifika daraja mpaka mtu akikuona kwa karibu, jamaa kitu cha kwanza yuwajua, sasa mimi nitaombwa hapa. Wafikiri huo ni utukufu au ni idhlal? Mwenyezi Mungu aliwasifu wale watu ambao, tutumie lugha ya kimitaani, wale watu ambao huzungumza na shida zao. Mwenyezi Mungu amewasifu. Yaani mtu ana matatizo, lakini yale matatizo yake uyasema nayo, angalia mimi nina matatizo lakini kwenda kuomba siombi. Mwenyezi Mungu aliwasifu ndani ya Qur'an, Lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Kuna watu wao ni maskini, lakini ukiwaangalia utasema ni matajiri. Min at-ta'affuf, namna wanavyojichunga kuomba kiasi cha kwamba ukimwangalia utasema huyu nyumbani kwake kila kitu anacho, na ilhali nyumbani kila kitu hana, lakini akitoka nje huwezi ukaamini kama hana kitu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, laisa bilmiskini alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani au al-luqmatu wal-luqmatan. Mtume asema maskini si yule ambaye hutembea akapata tende moja, tende mbili, tonge moja au matonge mawili. Mtume asema maskini wa kweli ni yule ambaye kwamba ni maskini lakini yataafafu hatta la yutafattana lahu, yuwajichunga mpaka watu wasimtambue kwa yeye ni maskini, fayutasaddaqa alayhi, ili watu wakampa sadaka. Huyu ndiye maskini. Katika hadithi Mtume asema almas'alatu, huku kuombaomba, jamratun, ni kala moto. Kuomba ni kala moto, mtu aongeze afanye kidogo. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, masahaba wa Mtume kama kuna jambo walikuwa wakilifanyia bidii ni kufanya kazi. Mtume Muhammad alipomshika ule sahaba mmoja mkono, akauona mkono wake una sugu sugu tele kwenye mkono. Mtume akamwambia nini? Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi ili nipate riziki nyumbani kwangu lazima nifanye kazi ngumu, ndio mkono wangu ukatoka sugu. Mtume akamwambia, hii ndio mikono ipendwao na Mwenyezi Mungu, mikono ambayo yafanya kazi. Katika hadithi Mtume asema, mmoja wenu kukata kuni akatembea na kuwauzia kukuuza mitaani ni bora kuliko mtu kutembea kazi yake ni kuombaomba. Ndugu zangu, kama kuna watu ambao ni madhalili na wallahi ukiwaona wasikitisha ni hawa wenye kuombaomba. Wewe nenda mjini tu, kama leo ni Ijumaa, nenda mjini kisha uangalie tu hali ya watu, mpaka utajiuliza, muone mtu ameingia mahali ampewa shilingi 5. Shilingi 5 yasaidia nini? Yaani wale matajiri namna walivyowazoea wale ombaomba, mpaka wameweka kiki, wameweka kitu haswa ndani hivi, kuna vidaladala, kuna vikumi kumi, kuna vishilingi shilingi. Basi wewe ukifika hata hawakuangalia macho kile kidala, na yule aona mpata. Ikiwa shilingi 1000 wakati wa leo si kitu, shilingi 5 itafanya kitu? Ili hiyo shilingi 5 ifanye kitu ni mpaka utembee maduka mangapi? Watu asubuhi watembee waende, watembee warudi, kuombaomba. Na kuombaomba kuna madhara. Miongoni mwa madhara ya kuombaomba, ndugu zangu, huwafanya wale wanaoomba kwa ukweli wakanyimwa kwa sababu ya wale wanaoomba kwa urongo. Nitapiga mifano kidogo, na mifano nitakayopiga sishambulii mtu, lakini napiga mifano tutaishi nayo. Wale wanaojua hii Swalihina yetu zamani, miaka ya 90, miaka ambayo sisi wengine tumetoka madrasa ndio tuanza kutoa khutba sasa msikiti huo Swalihina. Wakati waja kupanda mimbar kutoa khutba, pale nje kuna magari tele, watu wakija wakiswali, watu wenye nafasi zao tele, wengi wakija wakiswali kule. Wale watu wamefukuzwa na nini? Ni kwa sababu kipindi kile kuna watu omba omba, twawajua kwa majina, ambao ikifika siku ya Ijumaa hawaji huku mbele, wao swali kule nyuma nyuma kule. Ile salamu alaikum wa rahmatullah, washatoka mbio, ashasimama gari hili mwenyewe, wafungua mlango tayari, wallahi nyumbani kwangu. Mpaka ikafika daraja watu wakaona, ewe ukienda ukiswali pale kuna watu ni wewe pale, ile salamu alaikum, akipiga salamu alaikum ya kwanza hapigi salamu alaikum ya pili, au na kama ambaye akipiga salamu pili jamaa atakuwa ashaondoka. Ile salamu alaikum ya kwanza mtu ashakimbilia. Angalia mifano, angalia Hakuna kitu kikubwa kama dawa, kuwalingania watu, kuwatoa katika ukafiri, kuwatia katika Uislamu. Ile kazi ambayo baadhi ya ndugu zetu wahubiri wafanya ni kazi kubwa ajabu. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, kumuongoza mtu mmoja ukamtoa katika ukafiri kumleta katika Uislamu ni bora kuliko kupewa ngamia wekundu. Lakini pamoja na kwamba kazi hii ni tukufu, wale wanaokuja misikitini kutuomba kwa urongo, nitumie lugha hiyo, imefanya leo watu wale wa dawa wakienda mahali kuzungumza kutaka kuna dharura ya kweli, watu huona hawa ni wale wale tu, mara maspika, mara wao wana safari, mara mafuta ya gari, mara ni hivi. Yani taban kuna wale ambao ni wa kweli kabisa katika ile kazi, lakini kwa sababu ile kazi imeingiliwa na watu matapeli, imekuwa leo wale wa kweli wakienda mahali huonekana matapeli. Chukua mfano wa sisi maustadhi. Kuna maustadhi wana madrasa hewa, yeye ni ustadhi, kanzu, kofia, kishali, kikoti, hana madrasa. Yeye ukimwona masaa 24 atembea na mafaili au ana kibegi ndani kuna makaratasi, mipango tu. Mara ingie kwa tajiri huyu amtengeze, aingie kwa tajiri huyu amtengeze, aingie kwa huyu amnyooshe, aingie kwa huyu amtengeze, kiasi cha kwamba na yeye ana madrasa, mara na madrasa iwajenga, mara kuna kisima cha chimba, urongo tu, mara ana wanafunzi ambao kwamba yeye ndio wawalipia fizi, mara ana hichi, kiasi cha kwamba leo tunavyozungumza wale walioketi kitako kusomesha kuanzia asubuhi, mtu yosomesha mpaka jioni, akaenda kujieleza mbele ya mfadhili ya kwamba kuna kitu fulani, yule mfadhili akimwangalia aona hawa wale wale hawa. Ndio shida tunaoishi nayo ndugu zangu watukufu wa Islam. Kuomba omba, kuomba omba. Basi omba na ukweli, wewe omba na urongo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hudhalilika, mwanadamu huondosha ile maul wajhi, humuondoshea haya usoni, na haya masala ya kuomba. Na wala hatujasema kuomba ni haramu ikiwa kuna dharura ya kuombwa. Na Mtume Muhammad alikuwa akitokea mambo akiwaomba masahaba kwamba jamani, tufanyeni hivi, fulani ana shida tumsaidieni, kuna jambo fulani tutoeni. Mtume alikuwa akilifanya hili, lakini ikiwa kuna shida, ikiwa kuna dharura. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo ambayo humdhalilisha mwanadamu ni mengi, lakini baadhi katika hayo ni haya mawili. Miongoni mwa mambo ambayo humdhalilisha mwanadamu ni mwanadamu kuacha jihad. Hii idhlali ambayo leo Waislamu wanayo dunia nzima ni kwa sababu ya kuacha jihad, na ina hadithi zake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbalimbali zinazoeleza kwamba muda watu wameacha jihadi wataishi madhalili tu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, mwanadamu kujitukuza ni yeye mwenyewe na mwanadamu kujidhalilisha ni yeye mwenyewe. Namna unavyoishi, namna unavyoamiliana na watu, ndivyo kadiri watu watakavyokubeba. Ukifanyika mambo ambayo watu watakudharau, ni kwa sababu wewe umewapa nafasi watu wakudharau. Lakini ukiishi na watu kwa kipimo cha kuwa mimi nataka niishi namna fulani, utawafanya watu wakuone wewe ni mtu muhimu, kwa sababu watu hawakuoni ukinyenyekea. Na miongoni mwa mambo, na hili tulisisitiza sana kwa sababu ndiyo ugonjwa ulioenea, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yadhalilisha watu ni haya masala ya kuomba. Miongoni mwa mambo ambayo ni idhlali ni atazallufu li ashabi almanasibi, kujikurubisha na watu wa vyeo. Kuna watu akitaka kunywa maji mpaka mbunge wangu vipi, Gavana wangu vipi? MCA wetu vipi? Kuna watu akilala akiamka asubuhi yuko mlangoni kwa mbunge, yuko mlangoni kwa gavana. Hawa ni watu maisha yao wao. Leo yule kiongozi wa siasa atafanya haramu, waweza wakalihalalisha na wakalitafutia aya na hadithi. Homo waita vichuzi, si ndio? Kwenye mitandao wanatumia kuandika vichuzi vichuzi, mwaita vichuzi nafikiri. Yaani hawa ni watu hawana kazi nyingine, wao wako tayari kufanya lolote kwa sababu ya mwanasiasa. Itikadi yake hakuna azizi kama yeye, ni idhlal. Mwanadamu kuwa aziz, fanya kazi. Mwanadamu kuwa aziz, tokwa na jasho wewe mwenyewe. Yule mwanasiasa wewe na yeye mkionana, ile muonana ni dharura. Yule mwanasiasa wewe na yeye kuonana, muonana hakuna budi. Lakini si wewe ukitaka kunywa maji ni mpaka umpigie, basi nitakunywa maji ya kunywa, lakini hii glasi naiona nifanye ya nini ya Rabbal Alamin? Na hivi ndivyo namna baadhi ya watu wanavyoishi. Wala sizungumzi siasa za mbali. Hawa hawa magavana wetu, gavana wetu, hawa huyu huyu gavana aliyepita, huyu huyu. Nyinyi angalieni hii Mombasa hii. Kuna watu wako tayari mpaka kuuza utu wao kwa sababu ya kumtetea gavana. Kuna watu wako tayari kuuza mpaka nafsi zao, wako tayari kutoa mpaka wake zao rehani kwa sababu tu ya mambo ya siasa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kisha mtu aketi ajihesabu kwamba yeye ni dhalili. Wewe muamini vipi mwacha mkeo ameshikana na wanasiasa? Wallahi mambo mengine sio ni uhanifi au tuite sio ni ubonzo. Wamwachaje mkeo ametoka na wanasiasa eti siku mbili siku tatu yeye na wanasiasa wapanga mipango ya siasa? Kwani mkeo ni malaika? Mwenyezi Mungu amwambia mtume awaambie wakeze kwamba mtu akizungumza na nyinyi lainisheni sauti zenu, zikazanisheni. Fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kuna watu ambao wana maradhi wapenda wake za watu. Wewe kwa sababu ni governor, kwa sababu ni hivi, umemtoa kafara mkeo, kisha ukiketi waona hakuna mwenye akili ka wewe. Ni idhlali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.